Yo, yo, what's up, what's up? It's another day, it's another beautiful time, it's a wonderful day, au sio? Eh? Tunakutana ndani na Kaskazini Mix Online TV. Naenda najua unakuwa uko happy sana kwa sababu huwa nakuleteaga vitu ambavyo viko live. Viko ndani ya muda, yani kwamba ni sasa hivi, ni sasa hivi unavipata kupitia channel yako ya Kaskazini Mix Online TV, and I hope utakuwa umeshaenda kufanya vitu vya kusubscribe, na vile vile usisahau mwanangu, kupitia kwenye description yetu hapo hapo kwenye channel yetu ya YouTube, kuna link ambayo ukibonyeza itakupeleka kwenye group la WhatsApp la Kaskazini Mix Online TV, litakuwezeshea pia kupata habari kwa urahisi, na vile vile kuna link hapo ya kuweza kupakua application ya Kaskazini Mix na kuwa mojawapo ya app katika kwenye simu zako, smartphone yako, even hata laptop yako, au sio? Aha. Sasa bwana, kitu ambacho ninacho leo au update ambayo ninayo sasa hivi nataka kukuhabarisha iko so fire sana. Sasa unajua ni update gani? Hii hapa. E bwana, hii ni Wednesday Motivation kutokea kwa Harmonize. E bwana, kama tunavyomjua wa kumuita Konde Gang Jeshi ni msanii kutokea hapa nyumbani Tanzania, Bongoland, lakini kwa sasa hivi ukizungumzia soko la mziki kutoka Tanzania kwa upande wa nchi ya Nigeria, bwana Harmonize kwa Tanzania anatuwakilisha vizuri sana. Lakini kuachana na hivyo, siku za karibuni hapa tukamwona Harmonize amefanya ngoma ya upande mwingine. Katika mziki wetu hapa Tanzania tunajua tuna Bongo Flava, tuna bolingo, tuna taarabu, tuna hip hop, tuna zuku, R&B, lakini tuna singeli pia. Singeli ni mziki ambao umekuja kujulikana sasa hivi, ni mziki mpya, lakini kwa mara kwanza ulikuwa unachukuliwa uso mwingine kwamba singeli ni mziki wa fujo na vitu kama hivyo, lakini kitu kizuri mpaka sasa hivi ninavyokuambia, wasanii wakubwa ambao wanaimba mziki wa Bongo Flava wanautamani sana huu mziki na wanafanyia vitu baadhi. Tumeona hivyo kwa Harmonize baada ya kuachia ngoma yake ambayo ilikuwa ina miondoko ya kisingeli inaenda kwa jina la Haujanikomoa, na video yake kufanya vizuri sana upande wa YouTube, kwenda kutrend pale karibia wiki nzima namba 1, na wasanii wengine wanapata kutoa ngoma ili akadrop so mbaya, vitu kama hivyo. Lakini nikwambie bwana, kuhusiana na Wednesday Motivation ya Harmonize kupitia Instagram yake page, kuna siku ya leo tunajua ni Jumatano, eh? Aha. Kwa hiyo akaandika pale Wednesday Motivation. Sasa akaposti picha ambayo ilikuwa inamuonesha akiperform kwenye stage mojawapo ya show ambayo alikuwa anafanya huko mikoani inapoendelea sasa hivi. Kama tunavyojua kwamba kuna ile tour ya Jipoze Twist, ile show ambayo inaendelea huko mikoani, kuna vitu kama hivyo. Ilianzia kule Mbezi Tegeta, ikaenda Temeke Mwembe Yanga mikoani, na show ya Sumbawanga ambapo ndo mkoa ambao wametoka ilikuwa so noma sana, so dope, na vitu kibao kibao vika happen pale. Lakini akawa wakati kuna kipindi anaimba hiyo nyimbo yake ya Haujanikomoa akiwa stejini, akawa na msanii mwingine tena kutokea kwenye mziki huu ambao tunaongelea wa Singeli, anajulikana kama jina la Sholo Mwamba Geu Captain, watu wanamuitaga hivyo bwana kwenye mziki wake huko. Huyu naye ni msanii wa Singeli ambaye anakuja vizuri sana juu. So Harmonize kwa kuwa ameanza kuimba mziki akaona sio mbaya kwenye hii Jipoze tour yangu nikawa na wasanii kama hawa. Kama tunavyoona kuna Mzee wa Bwaxi, kuna Sholo Mwamba, lakini all in all kwenye ile show ambapo Sholo Mwamba alikuwa na Harmonize kuna itilafu zilitokea kama Harmonize kuonekana kupigwa ngumi, lakini mmoja wapo ya bodyguard wake Harmonize alikuja akaeka sawa kwamba alikuwa ni shabiki tu wa mapenzi, sema the way alivyoingia pale stage na hamna ruhusa kuingia stage wakati msanii ana perform, ndio ilikuwa ni mbaya kwamba kwa hiyo ikaonekana kwa watu wengine hata Instagram huko kwenye mitandao imetrend kwamba amepigwa ngumi ya Harmonize, kwamba hata ametumwa yule mtu alienda kumpiga, lakini haikuwa hivyo. Mmoja wapo wa bodyguard wake alituwekea wazi hilo kitu. So kama tunavyoona hiyo show alikuwa ana perform yeye na Sholo Mwamba, lakini kupitia Instagram page yake akaposti kipande ambacho kinamuonesha akiimba hiyo nyimbo Haujanikomoa, na baada ya kuiposti hiyo video clip akaandika ujumbe huu hapa, naomba nikusomee. Akaandika Wednesday Motivation. Wakati naachia hili goma bana, wataalamu wa mambo wakasema dah, dogo umeanza kuimba singeli, alafu design akaweka kiemoji kama cha kucheka hivi, akasema ni vichekesho vingi sana. Yaani kwamba kuna watu walimwambia, yani ile ngoma alivyoitoa ya Haujanikomoa ya singeli, baada ya kutoa kuna baadhi ya watu wakaisikia ile ngoma afu wakamfuata akamwambia, ah, dogo hadi wewe unaimba singeli, vichekesho vingi sana. Yani itimizi ile ngoma Harmonize alofanya ni kama vichekesho. Sasa tunaendelea na hii caption yake, ila kwa sababu nilijua lengo langu, basi nikaamua kunyamaza kimya. Eti leo ndio imekuwa fashion. Nachojaribu kusema ni kwamba fanya unachokiamini, ukiona mawazo yako hayampi mtu maswali mengi, basi jichunguze, huenda ukawa una tatizo.
Sauti ya Jeshi. Akamaliza hivyo. Lakini kitu cha kuchekesha kwenye comment pale akaja mtu mzima H Baba, kama tunavyomjua mzee wa Mauno kutokea kule mambo ya mini mkoa wa Mara kule Mwanza na vitu kama hivyo, akacomment chini pale akaandika balaa hilo Singeli kimataifa, afu akamtaga Harmonize akaandika haja nikomoa ni balaa. Sasa sijui umekielewa hicho kitu eh? Tukirudi upande wa pili, juzi juzi kati hapa tumeona mtu mzima Lava Lava naye ameachia ngoma na mzee wa kifo tunamuita hivyo Meja Kunta, ngoma ambayo inaenda kwa jina la Wanga. Sasa nikajiuliza kwa nini wasanii kama wa Bongo Flava wanaweza kushift hivi kwenye singeli? Mimi sijui bwana kuna kitu gani kinachokuja, lakini Harmonize kama kupitia kwenye ujumbe wake, mimi naweza nikadefine kidogo kwamba kuna baadhi ya watu ambapo aliwasikilizisha ile ngoma na watu kama waka kumvunja moyo, lakini Harmonize alikuwa anafikiria kitu chake mbali zaidi. Sasa kitu ambacho anafurahi kwamba amesema kwenye caption yake kwamba sasa hivi imekuwa fashion kwamba karibia wasanii wote wanakuwa wanaimba singeli. Sio mbaya, kizuri kupeleka mziki wa bongo kimataifa zaidi. Sasa baada ya Harmonize kuachia, imeonekana Lava Lava, alafu vitu vingi sana vina trend kupitia mziki wa singeli. Na imani wakina Sholo Mwamba, Manfongo, Meja Kunta, Doge Skide, Dulla Makabila ndo matajiri wetu wa baadaye kwenye kiwanda cha mziki hiki, au sio? Ingawa mziki tunakumbuka background yake ulikuwa mziki wenye story ambayo haipendezi kidogo, mziki ambao ulikuwa unachukiwa, lakini sasa hivi mwanangu, mimi nakwambia mziki huu unaenda kimbele zaidi. Harmonize ametuambia maneno hayo leo kwamba mziki aliuona kwenye stage fulani na akaamua kufanya. Tunajua kwamba Harmonize ndo msanii wa kwanza kufanya singeli wa Bongo Flava, eh? Kwa hiyo yeye amesema tu ukweli kwamba mimi niliamua kufanya hivi, lakini siku hizi imekuwa fashion kwamba kila mtu anafanya, au ni vipi bwana? Mziki wa singeli unaenda kukua na watu wanaosupport. Bwana, mimi yangu ni hayo tu. Hayo alikuwa ameyaposti leo Harmonize kupitia akaunti yake ya Instagram ambapo ameandika Wednesday Motivation. Sasa sijui kesho Thursday atakuwa pia na motivation au itakuwa vipi? Bwana, unaweza kutoa maoni yako juu ya hichi kitu kwamba wasanii wa Bongo Flava kuhama kuanza kuimba singeli. Ni kwa sababu tuna zile protocol za kwamba muda huu tunarekodi kwa studio hii tu, muda huu tunarekodi na director huyu tu. Kwa hiyo sasa hivi ndo watu wameanza kuhama sasa kule wanahamia kwenye singeli tu, au inakuwaje? Kama una maoni yoyote mwanangu, unaweza ku drop chini your comments, alafu usisahau kusubscribe pamoja na kuingia kwenye description yetu kupata link ya kupakua application yako pendwa Kaskazini Mix Online TV. I go by the name Twitch, nyuma kamera, whatever, Devi. I'm out.